Naam, tukisonga mbele ni kwamba serikali imetangaza na kuthibitisha kuwa kanuni na masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya kukabili janga la korona yamesaidia kupunguza maambukizi zaidi nchini ikilinganishwa na mataifa mengine. Haya yanajiri wakati watu 155 wametangazwa kuambukizwa virusi vya COVID-19, jumla ya maambukizi nchini sasa ikifikia 4952.
Kulingana na taarifa ya Wizara ya Afya ni kuwa hatua ya Wakenya kutilia maanani masharti na kanuni za kukabili msambao wa COVID-19 zimepelekea maambukizi nchini kupungua, idadi ya maambukizi nchini Kenya ikionekana kuwa chini ikilinganishwa na mataifa mengine.
Our people are more conscious of their health in general, and this pandemic has provided an opportunity to focus on the health sector. And this is a good thing. We've seen a decline in infectious and communicable diseases that have often been associated with poor hygiene practices.
Licha ya maambukizi nchini kuzidi kuongezeka kwa kiasi kikubwa, taifa la Kenya limekuwa likizidi kubuni mbinu mwafaka za kukabili janga hili. Tangu mwezi huu wa Juni kuanza, Kenya imekuwa ikiandikisha maambukizi mengi kwa siku. Katika maambukizi ya Jumanne ya leo, watu 155 wametangazwa kuambukizwa ndani ya saa 24, jumla ya maambukizi nchini ikiwa 4952. Kaunti ya Nairobi inazidi kuandikisha idadi kubwa ya maambukizi baada ya kurekodi maambukizi 104 kati ya 155 yaliyoripotiwa hivi leo, mtaa wa mabanda Kibra ukiwa na visa 20, Mathare ikiwa na 9. Kaunti ya Busia imerekodi visa 19, Migori 10, Mombasa 9, Uasin Gishu 4, Kiambu 3, Machakos 2, Nakuru 2, Kisumu na Kajiado zikiandikisha kisa kimoja kila kaunti. Kadhalika watu 102 wameruhusiwa kuondoka hospitalini baada ya kupona virusi hivyo, idadi ya waliopona ikifikia 1782. Hata hivyo watu wengine watatu wamefariki, idadi ya maafa sasa ikiwa 128. Lakini huenda juhudi za kupambana na maambukizi ya korona zikatatizika baada ya madaktari kutoka kaunti 5 kutishia kugoma kwa madai ya kutolipwa.
Meanwhile, we do call on to healthcare workers to continue working, to continue serving their families. Remember, what we're dealing with here is an infectious disease. So if you down your tools, if I down my tools as a healthcare worker, then it means I'm putting myself at risk, but most importantly, my family at risk and you at risk. So we do really call for an amicable solution, and we are well seized of the issues, and they're being discussed within COG and within the Ministry of Labor so that we have an amicable solution.
Huku Wizara ya Afya ikishikilia kuwa Wakenya wamechukulia masharti yaliyowekwa kwa uzito na kwamba idadi ya maambukizi nchini imepungua kwa kiwango, swala linalozingatiwa sasa ni kufanikisha mpango wa kuwatibu wagonjwa wa COVID-19 kutoka nyumbani kwao. Chris Sambu, Runinga ya KU, Nairobi.